Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo huenda akapanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Rayton Okwiri. Huyu ni kinara wa uzani wa kati katika jiji la Nairobi. Pambano la Hassan Mwakinyo limekuwa na sitofahamu nyingi sana kuweza kumtambua mpinzani wake, japo siku zimebaki chache ili mkali huyo aweze kupanda ulingoni. Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni kuwania ubingwa wa IBA ambao ubingwa huo umeweza kuandaliwa na PAF Promotion. Awali ilikuwa Hassan Mwakinyo awanie ubingwa wa dunia WBO, lakini tukawa tumeiona taarifa kutoka kwa waandaaji wa pambano hilo PAF Promotion, wao wakaweza kuweka taarifa ya kuweza kubadilisha ubingwa wa kucheza. Kwa hiyo kwenye ubingwa wa WBO ukawa umegonga mwamba na sasa ni ubingwa wa IBF, ubingwa kutoka chama cha kimataifa cha mchezo wa ngumi IBA. Pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya mpinzani wake huyo Mkenya linatarajiwa kupigwa Septemba 29 mwaka huu 2023, na ndio pambano la pili kwa Hassan Mwakinyo baada ya lile pambano la kwanza kucheza pale Dodoma dhidi ya Kuvesa Katembo, na kwenye pambano lile aliweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo Rayton Okwiri ni moja kati ya bondia ambao wanapewa upato kuja kucheza na Champions number 1 Hassan Mwakinyo. Tutazame rekodi za mpinzani huyu ambaye anatajwa kuja kucheza na Hassan Mwakinyo kwenye kuwania ubingwa wa IBA, ambapo yana rekodi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 10, ameshinda mapambano 8, amepoteza moja na kutoa sare pambano moja. Wakati huo mpaka hivi sasa ana raundi 48, ni bondia ambaye ana nyota 1.5. Nafasi kidunia yuko nafasi ya 206 kwenye division ya middle kati ya mabondia 1576. Nchini Kenya anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 6 kwenye division ya middle. Wakati huo kariera yake ya boxing alianza mwaka 2017. Rekodi za Hassan Mwakinyo kama kawaida, ana rekodi ya kucheza mapambano 24, ameshinda 21, amepoteza matatu akiwa hana sare hata moja. Wakati huo kwenye raundi akiwa anajikusanyia raundi 126, ni bondia ambaye kwa sasa ana nyota 2 kidunia, anashika nafasi ya 99 kati ya mabondia 1938 kwenye division ya super welter. Wakati huo kwa Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 32. Yes, tumtazame kidogo safari ya masumbwi ya bondia huyu ambaye anakuja kucheza na Hassan Mwakinyo, Rayton Okwiri. Yeye alianzia wapi, alipita maeneo gani, amefanya nini na kitu gani ambacho kinaweza kumuofa kuja kucheza na Champions number 1 champion Hassan Mwakinyo. Huyu bwana Rayton, historia yake kwanza kabisa anafahamika kama Rayton Nduku Okwiri. Yeye amezaliwa tarehe 26 Machi mwaka 1986. Ni bondia Mkenya ambaye anashikilia taji la ABU, nazungumzia African Boxing Union uzito wa kati, tangu pambano lake la Juni mwaka 2019. Pia ni bondia ambaye aliweza kushiriki katika michezo ya Olympic ya majira ile ya mwaka 2016 ambayo kwa mara ya kwanza iliweza kufanyika nchini Brazil katika jiji la Rio de Janeiro. Baada ya kupata fursa kwenda pale Brazil kwenye mashindano ya Olympic, Okwiri aliweza kupambana na kuweza kuhakikisha kwamba anatoka na matokeo ya ushindi. Na wakati anacheza mashindano yale alikuwa anacheza kwenye division ya welter, na mwisho wa siku akawa amepata matokeo ya ushindi na akawa ameshinda medali ya dhahabu na kuiwakilisha vizuri taifa lake la Kenya. Na kwenye ushindi huo akawa amempa nafasi au akawa ameshakata tiketi ya kuja kushiriki pia mashindano ya Olympic yaliyofanyika Afrika mwaka 2016. Kwenye hayo mashindano rekodi zinaonyesha kwenye nusu finali alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Mghana kwenye mashindano ya Olympic. Hiyo ilikuwa kwenye nusu finali, na mwisho wa siku akasogea kwenye finali ambako aliiwakilisha vizuri taifa la Kenya, na hapa aliweza kupata matokeo ya ushindi baada ya kumgaragaza Misri katika finali ambazo zilifanyika pale Brazil. Baada ya kushiriki katika mashindano hayo ya Olympic yalikuwa katika ngumi za ridhaa, nazungumzia amateur. Baada ya hapo Akawa ameswitch sasa kuingia kwenye ngumi za kulipwa rasmi mwaka 2017, ambapo mchezo wake wa kwanza kabisa wa ngumi za kulipwa ulipigwa Februari 4 mwaka 2017, na hapa alipata nafasi ya kuweza kumshinda Saleh Makelekwa katika uwanja wa Crown Plaza pale Nairobi. Huyu Makelekwa ni bondia kutoka taifa la Tanzania na taji lake la ABU aliweza kulishikilia mwaka 2019. Endapo atakuja kucheza na Hassan Mwakinyo, Rayton atakuwa na rekodi ya kucheza na Mtanzania wa tano endapo atapata nafasi ya kuja kucheza na bondia Hassan Mwakinyo. Mwaka 2017 pambano lake la kwanza kabisa alicheza na bondia kutoka taifa la Tanzania Saleh Mkalekwa. Pambano hili aliweza kushinda. Baada ya hapo mwaka huo huo 2017 alipata matokeo pia ya ushindi dhidi ya Mtanzania Iman Daudi Kawaya. Hapa aliweza kushinda kwa ushindi wa point, wakati huo Saleh aliweza kupoteza kwa ushindi wa KO. Mtanzania wa tatu alicheza naye mwaka 2019 ni Pasco Kimaru Bruno, pambano ambalo aliweza kushinda kwa ushindi wa kumpiga technical knockout raundi ya tatu kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Mtanzania wa nne ni pambano lake pia la mwaka 2019 lile ambalo alicheza na bondia Hussein Itaba, na pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout raundi ya tatu kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Kwa hiyo akija kucheza na Hassan Mwakinyo anakuwa bondia wa tano kwa bwana Okwiri. Yes, kwenye ardhi ya Tanzania amecheza michezo mingapi bwana Okwiri? Kwa mujibu wa record, Okwiri amekuja kucheza Tanzania kwenye pambano moja pekee, pambano ambalo alicheza dhidi ya bondia kutoka Uganda, alikuwa anafahamika kama John Serunjogi, pambano ambalo lilipigwa Oktoba 13 mwaka 2021. Kwa hiyo akija kucheza na Hassan Mwakinyo anatengeneza rekodi ya kuja kucheza katika ardhi ya Tanzania kwenye pambano lake la pili. Wakati huo kucheza na mabondia wa Tanzania anakuwa na rekodi ya kucheza na bondia watano. Na mabondia wote wanne ambao wamepata nafasi ya kucheza nao aliweza kuwashinda. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye aliweza kutengeneza rekodi ya kumtwanga bwana Okwiri. Je, Hassan Mwakinyo atakuja kulipa kisasi cha mabondia hawa wanne ambao tayari wametangulia kuzichapa na bwana Rayton Okwiri? Je, Okwiri amecheza katika mataifa mangapi? Tukiachana na taifa lake la Kenya, Okwiri amecheza katika mataifa matatu pekee. Amecheza Marekani, amecheza Afrika ya Kusini, lakini pia amecheza katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo rekodi zake ndio hizo kwa uchache. Rayton Okwiri ambaye anapewa upato wa kuja kucheza na Hassan Mwakinyo, mwamba huyo kutoka pale Nairobi nchini Kenya, anapiga style ya Those Pass. Je, endapo Hassan Mwakinyo akapanda ulingoni dhidi ya bondia huyu kutoka pale Kenya, je, Hassan Mwakinyo atatoka kwa Okwiri? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.